Tukiwa tuko hapa Leaders Club bwana, nimekutana na baba yetu ambaye huyu unaweza kusema katika wale wakongwe wa kazi hizi, huwezi kuacha pia kumtaja bwana. Hawa ni wale wakongwe ambao wamefanya vizuri katika tasnia hii ya uigizaji, wamefanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri, bado pia tunaendelea kupata busara zao kutoka kwao. Atajitambulisha mwenyewe, mimi sitaki kumtambulisha, yeye mwenyewe atasema, alafu tutazungumza mengine zaidi. Kwanza pole sana babangu.
Asante sana mamangu.
Mwanafamilia ambaye anakutazama kupitia C Digital na anayekusikiliza kupitia CFM, tunazungumza na nani? Wengine wanakufahamu tuko kuona hivi majina bwana, utaje mwenyewe vizuri.
Mimi naitwa Seif Hassan Suleiman, kwa jina ambalo limetapakaa karibu dunia nzima, naitwa Sefu Mbembe.
MZEE Seif Mbembe, almaarufu hilo ni jina lake. Leo hii tumekuja kumsindikiza ndugu yetu Grace Mapunda ambaye ametangulia. Hii ni safari ya kwetu sote, kila mmoja ana muda wake wa kwenda. Wewe najua tayari umesha
Ambao waliofika hapa wanamjua Grace Mapunda kutokea DSTV. Lakini Grace Mapunda alikotokea ametokea sehemu, yani ametokea mbali sana mpaka amefika hapa. Grace Mapunda alianzia kwenye television ya ITV. Wakati huo alikuwa akiitwa Kawele, Mama Kawele.
Okay.
Umeona eh? Sasa watu wengi wakija hapa wanajua tu nani Tesa, unaona eh? Hawajui kama alitokea kule chini.
Ndio.
Mimi namfahamu vizuri na nimewahi kuwa na kikundi kimoja naye na nimewahi kucheza naye filamu moja inaitwa Poor Mind, ambayo hiyo filamu ambayo alitengeneza Yusufu Mlela na ilitesa sana hiyo filamu. Nimemjulia kutoka huko na ni mtu wangu wa karibu sana kusema kweli. Tukionana hivi ananiita baby baby, basi tunafurahi. Ni mtu mcheshi, alikuwa mcheshi bwana. Lakini leo ndo kama hivyo, na Waarabu wanasema almaut babu kula alwahida dahala, yani mauti ni mlango. Sisi sote hapa tutapita katika mlango huo.
Kabisa. Sawa.
Hakuna hata mmoja atakayebakia, ila tu tunapishana saa, dakika na wakati. Wakati gani wewe utaondoka, wakati gani mimi nitabakia hivi.
Sasa umesema mmetoka naye mbali tangu enzi zile. Kuna utofauti wowote ambapo Grace ulitoka naye kipindi kile cha enzi zile mpaka sasa hivi tumekuja kwenye ulimwengu wa kidijitali kweli kweli? Tofauti ipo yote Mzee Mbembe?
Tofauti ni kwamba mimi naigiza na yeye anaigiza, lakini uigizaji wetu tofauti. Ni kwamba unataka kusemea kwamba je, pengo lake kuhusu pengo.
Yes, labda yeye achana na pengo, labda alibadilika. Unajua enzi zile mlikuwa kule chini.